Shabiki yoyote ambaye ataamini Simba anaenda kumfunga Al Tripoli watakuwa wanatengana na Mungu.
Ukiwa na
Sifa kuu ya Mungu ni moja. Mungu anapenda kitu kilichokuwa bora.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Katika mashindano ya kombe ya shirikisho msimu huu, timu maskini kuliko timu yoyote ni Simba Sports Club.
Ah bwana.
Narudia tena, katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, timu maskini katika timu 32, timu maskini Simba Sports Club. Kwa nini? Simba wanatakiwa waende Libya. Wanaanza safari kuanzia sasa hivi wanaenda Uturuki. Wakitoka Uturuki ndio wanaenda Libya kwa ndege za kuungaunga. Wangekuwa na timu tajiri kama GSM, wangechukua ndege direct kuanzia hapa kwenda wapi? Kwenda Libya. Huo ndio umaskini. Yanga inaondoka saa 8, inachukua ndege moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Ethiopia, Addis Ababa. Huo ndio utajiri. Na wewe ukasema Simba ameondoka. Lakini jambo la pili, Watanzania katika hizo mechi mbili, ni mechi ipi ambayo Watanzania watakuwa na huzuni zaidi? Watanzania wanafahamu kuna vitu viwili sosi. Kuna quality na quantity.
Ndio.
Kuna ubora na idadi. Wale majamaa Al Tripoli, narudia tena, ndio timu ya pili kusajili kwa gharama nyingi barani Afrika nyuma ya Yanga Sports Club.
Ah bwana.
Ndio wamewasajili wachezaji 8. Wamemsajili anaitwa Mabululu. Mabululu amesajili, ametoka ligi ya Misri, ndani ya miaka mitatu amefunga goli 40 na assist 8. 21 22 amefunga goli 16 na assist 1. 22 23 amefunga goli 13 na assist 2. Mwaka huu amefunga goli 11 assist 5. Wamemsajili bilioni 1.3.
Mabululu.
Kuna mtu anaitwa Gachal ametoka Esperance Tunisia, anavaa jezi namba 20. Amesajiliwa bilioni 2.9. Bilioni 2.9. Kuna mwamba anaitwa Musa ametoka Sudani, amesajiliwa bilioni 1.3. Hao unazungumza Al Tripoli.
Simeshamaliza bajeti ya Simba ya usajili.
Bajeti yao wamesajili mwaka huu, akizungumza Teagena vyombo vya habari, Simba nzima ni bilioni 7. Wao wamechukua mijanaume minne iliyoshindikana, wamesajili mpaka sasa bilioni 7.2.
Wachezaji wanne tu.
Wanne tu. Hao wanaitwa nani? Al Tripoli. Hawa Al Tripoli, mdogo wangu kama hujui, ndio timu imeshindikana ya Libya, imecheza fainali mwaka 84. 84 amecheza fainali ya kombe kubwa la barani Afrika, ambao Simba tangu kuumbwa kwako hajawahi kucheza. Mwaka juzi Simba anatolewa na Orlando Pirates robo finali, wakaenda kukutana na Al Tripoli nusu finali ya kombe ya shirikisho
Hivi karibuni.
hivi karibuni. Na msemaji wao amezungumza jana na danganya, amesema wamemsajili Mabululu bilioni 4. Hujamsikia?
Aliandika Instagram.
Ameandika na anafahamu kuwa hii ni timu ni kubwa kuliko Simba.
Mbona wenyewe wanasema hii imeisha hii ni kama kumsukuma mlevi.
So mimi nikwambia, yaani wa mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba wamsikilize msemaji wao anasema nini. Msemaji wao anakuambia ni mechi ngumu na wao jamaa wametuzidi kifedha na ukubwa wao barani Afrika. Na CAF hawafanyi bahati mbaya, wanajua ukiwa mkubwa unakupiga na underdog. Simba anaenda kwenye mechi ni kama underdog katika mechi ya shirikisho. Nimezungumza utajiri, nimezungumza uwekezaji, nimezungumza na umaskini wa Simba na utajiri ambao wanao Al Tripoli. So unaelewa sasa? Kwa ni muda mwafaka kwa Tanzania. Muda mwafaka kwa Tanzania kuachana na mawazo ya kuishabikia Simba, kwa sababu ndio timu itakuwa ya pili kuondoka katika mashindano ya shirikisho baada ya Coast. Na wangeanza hatua za kwanza wangeondoka.
Ah bwana.
Ndio Coast Huyo Steven Mukwala ambaye hajacheza hata national team ya Uganda.
Simba hii ya Steven Mukwala. Alicheza mechi ya kwanza, alianza bwana.
Shehe ameanza amekoaje si 2-2? Mechi ya maamuzi pale Nambole Kampala Uganda. Alianza. Wanaume wanataka mechi walianza. Si unanielewa?
Kwamba
Wanaume wanataka mechi, wanataka ushindi, Mukwala kaa benchi. Wote watia goli. Baada ya kushinda goli ya Mukwala ndio bebe jezi wachezaji wenzako hapa, wape pongezi. Mechi ya mamu hawana wachezaji wakubwa. Nimezungumza quality ya timu ya Atipo, tuambie wewe. Mabululu Angola national team kati ya goli 2-1 juzi kati ya goli. Niambie mchezaji wa Simba ni yupi ambaye amecheza hata mechi mbili. Wachezaji 12 kimataifa niambie ni yupi?
amecheza mechi mbili. Edwin Balua si umemwona?
Nimekwambia nitajie wachezaji wa Simba 12 wa kimataifa ambao wamecheza mechi mbili.
Wa kimataifa.
Nitajie.
Hebu ulize swali tena.
Narudia tena. Yanga Sports Club ndio imeweka rekodi. Wachezaji 14 wameitwa national team. Wachezaji 12 wameubonda national team zao. Wachezaji wangapi?
12.
Leo hii unavyoona AFCON wachezaji watano wa Yanga waliopitia ndani ya Yanga watano wametia magoli. Unazungumza Fiston Kalama Sope atia goli katokea Yanga Sports Club, anaenda Pyramid au hiyo? Feitoto miaka 6 anakulia kwake ndani ya Yanga Sports Club, anatia goli jana au kumuona? Muda si haya dakika za jioni anapiga simu. Au kumuona jana? Kedi Msonda anatia goli anatoa assist, kumuona jana? Duke Abuya anatia goli au kumuona Namibia, au kumuona? Kwa leo unavyoona ta AFCON wachezaji watano wamepita ndani ya Yanga Sports Club. Ndani ya Yanga Sports Club wamechangia mafanikio ya AFCON ya ndani ya msimu huu.
Unakuja kwa wapinzani wako.
Sio umeelewa sijui? Wao ndio uniambia hata mmoja ambaye nimekwambia hivi, sio kufunga tu. Waliocheza mechi hizi wa kimataifa hata mmoja yuko.
Wachezaji wa Simba hao.
Huo ndio ubora. Sasa hapo ndo tunakuja sawa. Tunakuja katika mada ya msingi. Utajiri wa GSM ndio unafanya Afrika leo wanafurahia mashindano makubwa ya AFCON. Niuliza kwa nini?
Kwa nini?
GSM Ghalib Said Mohamed alivyosema ninakuja kuwekeza katika mpira wa nchi hii, ninaenda kutafuta wachezaji wakubwa barani Afrika. AFCON umeona wewe uliopita ya jana, mechi za juzi, wachezaji 20 wametoka kwenye klabu ya Yanga. Mchango wao wachezaji hata ambao wameitwa 14, wachezaji ambao walikuwepo katika Yanga wakapita 20 katika AFCON. Tafsiri yake ni nini? Ndio tunakuja katika quality wachezaji. Kipindi Yanga inahangaika kutafuta wachezaji bora barani Afrika, wenzetu wanaenda kuzurura kweta vijeba. Leo hii AFCON umeona leo imewekwa klabu ambayo imechangia mafanikio mengi zaidi katika AFCON za mechi za msimu ni Yanga Sports Club peke yake barani Afrika. National haipo. Mamelodi haipo. Nakwambia Yanga mchango wa golizi.
5 2
Bado umeelewa hujaelewa mdogo wangu? Hapo umeelewa bado hujaelewa? Yaani nimekwambia hivi AFCON hii ambayo unaona yeye inaenda, wachezaji timu ambao pekee duniani katika bara la Afrika wachezaji mchango wao ni mkubwa ni wachezaji wa Yanga watano ambao wamepitia Yanga, watano wamefunga magoli. Vilabu vingine havipo barani Afrika, Ulaya vipo. Ndio maana inaitwa Yanga Afrika. Yaani Afrika inashiba, inanemeka kwa ubora wa Yanga Sports Club. Hii leo ligi yetu inaonekana bora kwa sababu ya mchanga wa Yanga Sports Club. Mchango, si ndio? Eti anasema sio mchanga, ni mchango wa Yanga Sports Club. Si unanielewa?
Amekushika pabaya.
Sio ameshika pabaya, ndio. Na mashetani si wapo brother.
Wamekuvaa.
Upande wa pili. Hiyo ni hoja ya nini? Ya msingi. Kuwa utajiri wa Ghalib umesaidia Afrika leo inaneemeka na watu wengi zaidi kwa ajili ya quality ubora wachezaji wa Yanga. Ndio maana inaitwa Yanga Afrika. Kwa Afrika, subiri kwanza mdogo wangu, relax. Afrika inaneemeka. Afrika inapumua. Afrika wanajidai kwa ajili ya mchango mkubwa wa nini wa klabu ya Yanga. Ndio maana Yanga Afrika ni Afrika yote. Baba yao wa mpira Anasaidia Afrika ni Yanga Sports Club. Wachezaji 14. Hakuna klabu yoyote iliyotoa. Afrika na Ulaya hakuna klabu yoyote iliyotoa wachezaji 14. 12 wameubonda. Simba ambao ametoa wachezaji 12 amecheza mchezaji mmoja tu. Tena mechi yenyewe ya kibonde Afrika Kusini. Mechi ya mwamuzi hajacheza. Hawapo akina Kamara. Wakina Nouma hawapo. Wakina Okejepha hawapo. Wakina Debora hawapo. Ndio inakuja tofauti ya quality na quantity. Simba wana quantity, hawana quality. Karibu.
Lakini wanasema wanaenda kumpindua Al Ahly Tripoli, wanaenda kumbamiza nyumbani na ugenini.
Na mimi nataka niwaambie mashabiki wa mpira ambao wataamini Simba itaenda kumfunga Atipo watakuwa wanatengana na Mungu. Narudia tena, shabiki yoyote ambaye ataamini Simba anaenda kumfunga Atipo watakuwa wanatengana na Mungu.
Ukiwa na
Sifa kuu ya Mungu ni moja. Mungu anapenda kitu kilichokuwa bora. Kitu kilichokuwa, nimekwambia, nimekuonyesha Atipo ubora wake, nimekuonyesha na Simba. Kwa kiuhalisia Simba anaenda kama underdog, Atipo anaenda kama favorite. Nimekwambia wawekezaji wa klabu ambao wamefanya na Simba ambao wamefanya. Timu haina hata ofisi mpaka leo. Unasema aende kumtoa Atipo.
ofisi zipo bwana. Oysterbay,
She, Masaki ile sio ofisi blaza.
Masaki.
Ile ni nyumba ya baba yake. Sasa ile ni nyumba ya baba yake.
Ile Masaki
Ndiyo. Ofisi ni kitovu chako cha nyumbani. Hii leo Yanga Sports Club kitovu chake ni Jangwani. Azam ofisi zao ziko wapi? Chamazi. Mtibwa JKT ofisi zao ziko wapi? Si pale pale kwa nani Mgulani. Wao hawana ofisi. Timu haina ofisi inaweza kumtoa Atipo.
wanajenga Msimbazi pale.
Wakijenga ofisi. Ndio maana nakwambia timu maskini. Yaani miaka karibia 80 hawana ofisi hawajenge leo, karne ya 21.
Kagoma kawakatamu na mng'ang'ania.
Mweza swali zuri sana.